Neno la Bwana tutaenda katika kitabu cha Wafalme, Wafalme wa Kwanza, Wafalme wa Kwanza, kifungu ni ya 18, na usianze kwa maana hatutaanzia hapo. Hapa ujumbe wa leo ni kusikia sauti ya nabii. Bwana asifiwe. Vile tumeambiwa na neno ya asubuhi na mchungaji, bahari inaenda kuondolewa. Haleluya! Ile pahali unapitia, bahari hata kama ni aina gani, Mungu akasema anaenda kuondoa. Munaenda kuondolewa pahali ya aina yoyote, kila misukosuko ya maisha, kila pahali ya ugumu. Hiyo neno ilikuwa mzuri, inaenda kuondolewa. Ile maisha unaona haiwezekani kwako, Mungu anaenda kuondoa hiyo ugumu, anaenda kukuondolea aibu zote, anaenda kukuondolea. Maandiko inasema Ahabu alikuwa na uchungu juu ya kukosa mvua kwa miaka mingi, juu ya mifugo yake kukosa chakula, juu ya mifugo kumalizika. Maandiko inasema Ahabu akaingiwa na uchungu, kwa maana wakati nabii alitangaza miaka 3 hakutanyesha mvua, kuliingiwa na kiangazi. Kwa hivyo hivi, hii ujumbe wa leo ni kupokea vile Mungu anaongea, vile Mungu anakuongelesha. Unabii unaweza ingia kwa watumishi wa Mungu na ukose kusikia, ukose kuamini. Maandiko inasema Eliya kaambiwa, ondoka uende ukajioneshane kwa Ahabu. Huyo ni Mungu anaongea na Elija. Ahabu alikuwa ameteseka kwa muda mrefu, alikuwa anaona wao ni kuisha wataisha, kwa maana hakuna mafanikio ya mvua kunyesha. Miaka 3 ikaisha bila mvua, mifugo ikaangamia. Maandiko inasema Ahabu alikaa bila kukula, haone vile Mungu anaweza kufanya, haone Mungu kama anaweza ongelesha mtumishi wa Mungu Elija. Katika hiyo kitabu kifungu 41 mstari wa 41, maandiko inasema Elija akatangaza siku hiyo Akaambia Ahabu, amuka na ukunywe na ukule, kwa maana huyu jamaa alikuwa amekata tamaa, alikuwa anaona haitawezekana, njaa itawamaliza. Musoma hiyo mstari wa kwanza wa 41, 1841.
Eliya akamwambia Ahabu, nenda ukule na kunywa, kwa kuwa kuna sauti ya mvua kubwa.
Haleluya. Huyo ni Ahabu akaambiwa na Elija, amuka sasa, kwa maana wakati wako umefika. Amuka ukule na ukunywe, kwa maana sauti ya mvua inasikika, kwa maana sauti ya mvua inasikika. Eliya akamwambia simama sasa. Na kwa maana alikuwa anajua huyu nabii wa Mungu alikuwa anaongea na Mungu. Ahabu akasimama akaitisha chakula, akakula na akakunywa maji, kwa maana kuna sauti imesikika, kuna sauti imesikika ya mvua. Hii ni wakati wako wa kusikiza vile Mungu anasema, wa kusikia sauti ya Mungu, ya kusimama na kasi ya Mungu. Vile Ahabu aliambiwa, sauti imesikika, sauti ya mafanikio, sauti ya kuenda hatua ingine imesikika, sauti ya baraka zako imesikika. Kwa hivyo simama imara, kwa maana Mungu ametoa sauti yake, anaenda kukuondolea kila kikwazo chote, anaenda kukuondoa mahali ya mateso. Ndiposa na kuambia simama sasa, uone vile Mungu atafanya, kwa maana sauti ya baraka zako imesikika. Ushindi wako Mungu anailegesha. Ndiposa nakuambia simama, ukule na unywe sasa. Sauti ya mateso imeshindwa. Hii ni sauti ya baraka. Hii ni sauti ya ushindi. Hii ni sauti ya kufanikiwa kwako. Hii ni sauti ya kubadilishwa. Hii ni sauti ya mafanikio. Sauti ya baraka zako imesikika. Tuendelee.
42. Hivyo Ahabu akaondoka ili kula na kunywa, lakini Eliya akapanda kileleni mwa Karmeli, akasujudu na akaweka kichwa chake katikati ya magoti yake.
Haleluya. Mtumishi wa Mungu ametangaza, Ahabu amesimama na amekula na amekunywa, na Elija akapanda mlimani Ili aende haombe, ili aende akutane na Mungu, ili aongeleshe Mungu, kwa maana watu wameteseka, watu wameteswa. Elija akapanda mlimani. Maandiko inasema Elija akainamisha, akainama chini ili amuite Mungu, ili amwabudu Bwana. Katika ile mlima ulikuwa unaitwa Karmeli, ni mlima ambaye Eliya alikuwa amepanda juu ili akutane na Mungu wake, ili akutane na Mungu, ili waongee na Mungu, ili mvua unyeshe. Kwa maana miaka 3 ambayo imepita, watu wameteseka, watu wamelia, watu wamehangaika, watu wamehangaika, wamelilia Mungu, wamelia kilio ambaye wa kujibu hakuna, kwa maana Mungu alikuwa amenyamaza muda wa miaka 3. Ndiposa watu wamuelewe Mungu, watu wajue Mungu wao vile asila yake iko, kwa maana walikuwa wametenda dhambi. Ndiposa akaamulisha Elija, enda waambie Ahabu, kwa muda wa miaka 3 hakutanyesha mvua mahali hapa. Watu wakaona ni kama mzaha, kwa maana walikuwa wamezoea Elija. Hiyo pigo ikakuwa kubwa, kiangazi ikaingia kwa msemo mmoja wa mtumishi wa Mungu. Nabii ametoa laana katika nchi, naye watu wakapuuza, kwa maana walikuwa wamemzoea. Wakaona ni ile mchezo, wakaona ni ile tabia. Unaweza kaa na watumishi wa Mungu wakuambia mwaka huyu hautaisha bila kuendesha gari, uone ni kama mchezo, useme huyo anaongeanga hivyo, huyo tumemzoea. Lakini hautajua wakati Mungu atakayekuwa akiongea ndani yake, kwa maana umezoea maneno yake, umezoea ujumbe wake, umemzoea vile anatembeanga. Siku moja Mungu aweke ujumbe ndani ya mtumishi, akwambie mwaka huyu utafanikiwa, mwaka huyu utaona vile Mungu atakutendea, utaona vile Mungu atatembea na wewe, utaona Mungu vile atabadilisha maisha yako, utamwona Mungu vile atatembea na jamii yako. Nabii akiongea, nabii akaongea na Ahabu. Ahabu akajua Huyu ni mtumishi wa Mungu, vile ananiambia niamuke na nikule na nikunywe. Mvua umesikika, sauti ya mvua imesikika, kwa maana kulikuwa kiangazi kikubwa sana, hakukuwa na mawingu. Lakini akaambia Ahabu, simama, amuka sasa, wakati umefika. Amuka sasa, wakati umefika, kwa maana ninasikia mvua, hata kama huoni mawingu, ninasikia mvua. Ahabu akasimama akiwa anahuzunika vile jinsi mifugo yake imeisha. Akakaa katika meza yake, akaitisha chakula, akakula, akaitisha maji, akakunywa. Lakini jua ilikuwa imewaka. Mtumishi wa Mungu akapanda katika ile mlima wa Karmeli ili aweze kuongea na Mungu, ili aweze kukutana na Mungu wake, ili aweze kuonana na Mungu, kwa maana wakati umefika, siku zimeenda, watu wamelia, watu wamehangaika, watu wamelia kilio, wamemulilia, wameuliza mtumishi wa Mungu, kwani tulifanya nini? Hii mvua hainyeshangi. Tafadhali ongea na Mungu. Wakamsihi, kwa maana Elija alikuwa amepotea kwa muda ili watu wasimsumbue. Alikuwa amejificha katika pango kwa muda wa hiyo miaka yote ili watu wasijue mahali amejificha. Naye Mungu, hiyo siku ikafika, akaona muda umefika, wakati umefika. Kuna wakati unaweza pitia mapito magumu, upitie mapito, ujiulize, huyu Mungu atakuja lini? Huyu Yesu nitamuona siku gani? Nitamjibu siku gani? Nitakutana na yeye siku gani? Kulingana vile umeteseka. Ahabu aliteseka kwa muda wa miaka mingi, miaka 3, miaka 3. Akalia kilio, akikuweza kumpikia Mungu. Akalilia mifugo yake, haikuweza kumfikia Mungu. Kwa maana Mungu, kuna yule alikuwa ameamulisha, kuna yule alikuwa amemwagia mafuta, akasema hiyo laana itaenda miaka 3, itaenda miaka 3. Lakini siku zilienda, wakati ukaenda, wakati ukaenda sana, lakini watu hawakuvunjika moyo, watu hawakuvunjika moyo, watu wakamrudia Mungu. Ndiposa nabii Elija akatoa sauti yake, Akasema imetosha, imetosha hiyo, hiyo imetosha, hiyo kilio imetosha, hiyo mahangaiko imetosha hiyo. Wacha niongee na Baba, wacha nikutane na Baba, wacha nikutane na Mungu, tuongee na yeye. Hiyo mateso yako ifike mwisho, ifike mwisho hiyo mateso, hiyo kilio ifike mwisho, ili tuweze kuongea na Mungu, tuongee na Mungu. Hii wakati ufike mwisho, hiyo mahangaiko, hiyo kwamba unaona haiwezekani katika maisha yako ifike mwisho. Elija akainamisha kichwa chake. Maandiko inasema na alikuwa na mfanyikazi wake, walikuwa wanaendanisha na yeye katika hiyo harakati. Tuendelee chini kidogo.
43. Akamwambia mtumishi wake, nenda ukatazame kuelekea bahari. Akaenda na kutazama, akasema, hakuna kitu chochote huko. Mara saba Eliya akasema, nenda tena. 44.
Haleluya,
Mara ya saba mtumishi akaleta taarifa, wingu ndogo kama mkono wa mwanadamu linainuka kutoka baharini.
haleluya. Bwana asifiwe. Maandiko inasema akiwa na ule mtumishi wake akamwambia, simama ukimbie uende katika bahari, uangalie vile kuko, uone kama utaona wingu moja inainuka katika bahari. Lakini mtumishi akakimbia mbio akaenda katika bahari, na katika ile bahari jua ilikuwa imewaka sana. Akarudi akaambia Elija, sijaona kitu wala dalili yoyote sijaiona. Haleluya. Hii ni wakati watu wa Mungu wanafikanga mahali wanaangalia vile mafanikio yao, hawawezi ona dalili yoyote. Unaweza ambiwa kesho yako utakuwa na nyumba mkubwa, uangalie katika ulimwengu wa rohoni, hauwezi ona dalili, hauoni dalili yoyote. Uangalie, utazame kando na kando, ujione wewe hauwezi ona pesa ya kununua kiwanja, hauwezi ona pesa ya kununua gari. Hivyo hivyo mtumishi wake Elija alikimbia mbio, akaenda akaangalia katika bahari, akaona hakuna dalili yoyote ya mvua, ya mawingu. Haleluya. Akaangalia kando kando zote za bahari, kumenyamaza, hakuna dalili ya mafanikio. Mtumishi wake Elija akamrudishia ripoti, akamwambia sijaona kitu wala nini sijaona. Akaambiwa utaenda huko, utaenda tena uangalie mara saba, uangalie kama kuna dalili unaona. Maandiko inasema yule mfanyikazi akakimbia mara ya saba, akaenda akaona wingu kidogo imetoshana na mkono wa mwanadamu. Akaambia Elija, kuna kitu nimeona katika bahari. Unaweza angalia uone dalili za mafanikio zako, mafanikio yako unaweza iona mbali ikikuja polepole. Uangalie katika ulimwengu wa kiroho, uone kumbe Mungu kuna vile anaongea na mimi, kuna neema kubwa ninaonea mbali, kuna mafanikio ambayo inakuja, hata inakuja polepole. Kuna ujumbe unakuja, kuna maono nimeona, kuna mafanikio nimeona, lakini ninaona ikiwa kidogo, ninaionea kwa umbali, ninaona ikiwa mbali. Hizi baraka ambazo zinakuja polepole, zinaenda polepole. Mtumishi wake Elija akakaribia Elija akakwambia, kuna kitu nimeona katika ile pali, kuna wingu kidogo nimeona, kuna wingu nimeona ambaye hata kama ni kidogo inatoshana na mkono wa mwanadamu. Mtumishi wa Mungu akanyamaza, akajua kweli kuna mafanikio, kuna mambo makubwa ambaye Mungu anaenda kufanya saa hii. Kuna mvua mkubwa ambaye Mungu inaenda kunyesha. Kuna mvua mkubwa ambaye Mungu anaenda kunyesha katika maisha yetu. Hiyo wingu unaona ya mvua ikiwa mbali, maandiko inasema kuna mvua mkubwa ambaye utaenda kunyesha kwa maisha yako. Kuna mvua wa baraka Mungu anaanza kunyesha kwa maisha yako. Ile wingu uliona inatoshana na kamkono, zile baraka ambazo ulipokea, ukapokea ujumbe kidogo, ukaambiwa mwaka huyu utafanikiwa, mwaka huyu hautabaki vile vile. Mtumishi wa Mungu akamwambia mtumishi wake, nataka uambie Ahabu ajipange sawasawa, kwa maana mvua mkubwa unaenda kunyesha, mvua ambaye hauna kipimo unaenda kunyesha. Kwa hivyo akimbie mbio Kwa maana mvua unaenda kunyesha. Haleluya. Mvua unaenda kunyesha katika maisha yako. Mvua ambaye ulikuwa unaona haitanyesha, unaweza weka imani uone ni kama kwamba Mungu, hii imani yangu hakuna kitu inaleta. Nimeamini Mungu kwa miaka mingi, nimeamini Mungu kwa hii jambo haijafanikiwa, hii jambo imeenda mwaka na ingine, imeenda siku mingi. Umeamini Mungu kwa jambo mingi akutendee katika maisha yako. Maandiko inasema kuna mvua inaenda kunyesha katika maisha yako. Kuna mvua wa mafanikio, kuna mvua wa kuenda mbali, kuna mvua wa baraka. Mungu anaenda kunyesha katika maisha yako. Mungu anaenda kunyesha mvua wa kufanikiwa katika jamii yako. Sisi wanadamu ni watu wa kuchoka, ni watu wa kuvunjika moyo, ni watu ambaye tunakaanga, tunanung'unika, tunapitia mambo inaturudisha nyuma. Unaweza pitia mambo usikie hii mambo inakurudisha nyuma. Unaweza pitia maisha magumu usikie unarudi nyuma. Ulikuwa mwombaji, usikie maombi inaenda chini. Ulikuwa msoma neno, usikie neno inabibia. Haleluya. Imezima. Haina shida, wacha tuendelee hivyo. Bwana asifiwe. Yaani mambo ambaye watu wanapitia, mambo mazito inaweza fanya mtu haende nyuma. Mambo ambaye, yaani mambo mazito, upitie njia ambaye ni zito katika maisha yako, upitie njia ambaye haina mafanikio. Uombe siku, uombe mchana, uombe kesho yake, unajipata mahali pale pale. Umulilie Mungu katika njia zako, uamini Mungu kwa njia zako, ili Bwana angalau akubariki, lakini mafanikio hauioni. Ahabu akakaa chini, akaomboleza, akalia siku mingi, lakini hakupata mafanikio. Akakosa kukula siku mingi, angalau mvua kama inaweza kunyesha. Lakini nabii wa Mungu akasimama, akasema imetosha, akasema imefika mwisho, akasema hiyo kilio ifike mwisho kuanzia leo. Hiyo kilio Imemfikia Mungu. Akaambia Ahabu, usilie tena, usililie mifuko tena, usihangaike tena, amuka katika kitandani mwako, amuka ukule na ukunywe, kwa maana siku ya leo Mungu anaenda kukuja. Mvua inaenda kunyesha mahali hapa, mvua ya urejesho inaenda kunyesha. Tunaweza kaa maisha ambaye ni ya kuhangaika. Tunaweza kuwa tuko na imani kubwa, unaweza amini mambo makubwa, waamini kesho mwaka iishe, waamini kesho kutwa. Uulize Mungu, kwani ulienda wapi? Hii imani yangu haitendi kazi. Haleluya. Haleluya. Hii imani haitendi kazi. Unaweza amini mambo makubwa, useme siku ya kesho sitakuwa vile vile, siku ya kesho sitabaki vile, siku ya kesho kuna vitu napokea, kuna baraka napokea. Asubuhi yake ukiamuka ujipate uko pale, upate hakuna dalili, hakuna dalili ya mafanikio, hakuna dalili ya baraka, hakuna dalili ya ushindi, hakuna dalili ya kwenda mbele, hakuna dalili ya kupata kazi. Mfanyikazi akamwambia, sijaona kitu katika jangwa, sijapata kitu, hata wingu moja sijaiona, hakuna wingu nimeona katika bahari. Hivyo ndivyo tunakuanga, tunaweza kaa maisha ambaye unaangalia huo ni dalili. Unaweza ombewa, waambie kesho yake kuna mambo mpya inaenda kutendeka, lakini mfanyikazi hakuchoka. Aliambiwa henda mara saba, kimbia baharini, kimbia baharini ili uangalie vile kama utaona dalili ya mvua. Elija akaambia mtumishi wake, kimbia tena, hii ni wakati wako wa kukimbia, kumkimbilia Bwana, kwa maana unaweza kuwa huoni dalili, lakini mvua iko. Kuna mvua ambaye Mungu anaenda kuachilia. Kuna mvua wa mafanikio. Hii mwaka inaendelea, kuna mafanikio, kuna ushindi mkubwa.
Hata kama huoni dalili, hata kama huoni dalili, kuna mvua mkubwa ambayo utaenda kunyesha. Elija akaambia Ahabu, inuka, simama na ukule. Ahabu akasimama, akaambiwa, siku ya leo kuna mvua mkubwa, nataka ujipange mzuri, kwa maana mvua mkubwa utaenda kunyesha. Kuna mambo inaenda kufanyika mahali hapa. Kuna mvua utaenda kunyeshea mahali hapa watu. Kuna watu wamekaa wakingojea Mungu. Kuna watu wameamini Mungu kwa muda mkubwa. Kuna watu wamemgoja Mungu kwa miaka mingi, lakini hawajaona dalili. Lakini dalili siku ya leo imepatikana. Hii ni mara ya saba tumeona dalili ambayo imetoshana na mkono wa mwanadamu. Na hiyo dalili maandiko inasema kukanyesha mvua mkubwa, mvua ambaye ulifunika nchi, mvua ambaye mito ilitembea na maji. Tuamini Mungu siku ya leo. Hii ni mara ya saba. Hii ni mara ya saba sasa ya kuamini kwako Mungu, ya kuita Mungu, ya kumwamini Mungu. Uamini Mungu siku ya leo. Hii ni iwe ni mara ya saba ile ambaye Elija aliambia watumishi wake. Elija aliambia Ahabu, siku ya leo kuna mvua mkubwa utanyesha. Nami natangaza hii siku ya leo kuna mambo makubwa Mungu ataenda kufanya. Kuna mambo mazito Mungu ataenda kuachilia katika maisha yako. Kuna mambo ambaye si ya kawaida Mungu anaenda kuoneshana ndani yako. Kuna mambo ulikuwa unaombea katika maisha yako. Kuna mvua mkubwa utaenda kunyesha katika maisha yako. Kwa maana Mungu ni wa neema. Amesema siku ya leo hii iwe ni siku ya saba. Iwe ni siku ya saba ya mwisho. Hii ni namba ya Mungu. Hii iwe ni namba ya Mungu. Ile siku Mungu anaenda kuachilia ujumbe wake, anaenda kuachilia neno yake katika hii ujumbe uingie ndani yako, uende ufanye kazi hiyo ambaye ulikuwa unaamini Mungu nayo. Ninanena siku ya leo, siku ya leo kuna mambo makubwa itaenda kutendeka. Kuna mambo ambaye siye na kipimo itaenda kutendeka katika maisha yako. Utajua Mungu huwa ananena. Utajua Mungu siku ya leo huwa anaongea. Yule Mungu aliongea na Elija, huyo anaongea siku ya leo. Kuna baraka isiyo na kipimo anaenda kuachilia katika maisha yako. Mungu anaachilia maisha mapya. Kuna mambo mapya Mungu anaenda kuachilia. Kuna ujumbe wa Mungu, Mungu anaenda kuachilia katika maisha yako.
Umeitisha hii mambo, umeamini hii mambo miaka mingi, siku mingi, umeamini ukasema, Mungu ninataka hivi, ninataka vile. Wacha Mungu aachilie. Hii iwe ni siku ya saba, siku ya saba ya mwisho. Hiyo ndiyo siku ya saba ya mwisho. Mungu ajidhihirishe katika maisha yako. Hii siku ya leo kuna mambo imeachiliwa, kuna mambo imeachiliwa katika ulimwengu wa kiroho. Kuna mambo Mungu ameachilia, kuna mambo Mungu ameachilia, kuna mambo Mungu ameachilia. Kuna ushindi mkubwa ninaiona, kuna mambo makubwa Mungu ameachilia, mambo mazito. Kuna kuamini, umeamini, Mungu ameachilia, ameachilia. Oh, kuna ushindi unaonekana, kuna ushindi Mungu ameachilia. Hii siku ya leo, hii siku ya leo, siku hii ya leo, hii ujumbe, kuna vile inaenda kufanya katika maisha yako. Kuna mabadiliko ya hali ya juu, kuna ujumbe wa nguvu Mungu ameachilia katika maisha yako. Oh, raboshata. Watu wameamini Mungu kwa muda mkubwa sana. Watu wameliitia jina la Mungu kwa wakati mkubwa sana, tukakuwa na imani kubwa. My Father, my Father, my Father, tumekuita siku mingi, tumekuamini siku mingi, Mungu wetu. Hii mambo unaenda kutenda, hii mambo umeachilia. Kuna mambo Mungu ambaye ameachilia ndani yenu. Kuna baraka Mungu siku ya leo ameachilia. Oh, rabokanta rabosika. Hii neema iwafikie. Hii neema ya Mungu iwafikie sasa. Hii neema ya baraka iwafikie sasa. Hii ujumbe ya mafanikio wacha iwafikie sasa. Hii kuamini Mungu, mumemwamini kwa muda mrefu sana, lakini Mungu ameachilia, ameachilia ule kesho, ameachilia baraka zake. In the name of Jesus. Hii sante ya leo, kuna mambo makubwa mutakutana nayo. Kuna mambo Mungu ataenda kufanya katika maisha yenu. Kuna baraka Mungu anaenda kuachilia ndani yenu. Kuna mambo mazito ambayo hamkuwa mnajua Mungu ameachilia. Kuna vipingo Mungu amefungua. Kuna madirisha, kuna milango, kuna milango Mungu amefungua. Kuna milango Mungu amefungua. Kuna baraka za Mungu Mungu ameachilia katika maisha yenu. Haijalishi mko wangapi, lakini Mungu wetu, Mungu wetu hako na dhihirisho ndani yenu, hako na dhihirisho ndani yenu. Kuna vitu ameachilia, kuna vitu ameachilia katika maisha yenu. Hii ifike mwisho. Vile Ahabu aliambiwa simama ukule na unywe, Ahabu akasimama akiwa na uchungu wa kuteseka miaka hiyo yote, akiwa na uchungu Kwa kupoteza mifugo yake, akasimama na imani, na imani ya nabii, akasimama akasema, nimesikia nabii wa Mungu, nimesikia. Ahabu akasimama akakaa chini akasema, nileteeni chakula, wacha ifike mwisho, ifike mwisho, ifike mwisho. Vile Ahabu aliamini mtumishi wa Mungu, leo muamini hivyo. Kuna vitu zimeachiliwa ndani yenu, kuna ufunguo Mungu amefungua, kuna madirisha Mungu amefungua. Mtumishi wake Elija akaulizwa, umeona nini katika bahari? Akamwambia, sijaona kitu, sijaona kitu, sijaona kitu. Hiyo miaka yote hujaona kitu. Umeamini lakini haujaona kitu, haujaona dalili. Umetamkiwa mambo makubwa lakini haujaona kitu, haujaona kitu. Hiyo miaka yote umemulilia Mungu, umemuita Mungu kwa njia zako zote, umemwamini Mungu kwa njia zako zote, lakini haujaona kitu, haujaona kitu. Siku zimeenda, haujaona kitu, haujaona kitu. Lakini mtumishi wa Mungu akatuma tena mara ya saba, akasema, je, kuna kitu ninaona? Kuna kitu nimeona katika bahari, kuna kitu nimeona katika bahari kimeinuka, ambaye ni kidogo. Hiyo kidogo hiyo unaona, kuna mambo makubwa inaenda kutendeka, kuna mambo mazito inaenda kutendeka katika maisha yako. Oh yes. Akasema nimeona, nimeona kitu, kuna kitu nimeona katika bahari ambayo inatoshana na mkono wa mtu. Hiyo kitu ilikuwa kidogo, lakini mtumishi wa Mungu akasema ndio, hiyo sauti nimeisikia. Nimesikia sauti ya mvua mkubwa, nimesikia sauti ya baraka zako, nimesikia sauti ya mvua mkubwa unanyesha. Kuna mvua mkubwa unanyesha katika maisha yako. Kuna mvua mkubwa Mungu ameachilia katika maisha yako. Haijalishi umeona nini, haijalishi. Akaambia mtumishi wake, haijalishi umeona nini, lakini kuna vitu, kuna mambo makubwa inaenda kutendeka. Kuna mambo makubwa itaenda kutendeka katika maisha hii ya Ahabu. Kuna mambo makubwa, mambo makubwa. Elija akajikasa, akajikasa akiwa mlimani. Siku ya leo, ikiwa katika hii mlima hii, ikiwa katika hii madhabahu, kuna mambo makubwa, kuna mambo makubwa inaenda kuonekana. Kuna mambo isiyo na kipimo. Watu watashindwa, hii imetoka wapi? Hawa akashindwa, hii mvua imetoka wapi wakati wa kiangazi? Haijalishi hii kiangazi imekufikisha wapi, hii mateso imekufikisha wapi, haijalishi umefikishwa wapi, haijalishi.
Haijalishi, haijalishi, lakini sauti inasikika, sauti ambaye haina kipimo, sauti ambaye iko na nguvu wa Mungu, sauti ambaye imejaa utukufu wa Mungu. Eliya akaisikia kutoka mbali. Eliya akatangaza, nimesikia, nimesikia nguvu za Mungu isiye na kipimo, isiye na kipimo. Elija akiwa ameinamisha kichwa chake akaambia Ahabu, naomba utembee haraka, naomba upige mbio, kwa maana kuna mvua mkubwa inaenda kunyesha. Endelea tu na kupiga mbio, endelea tu na kumuita Bwana, endelea tu na kujiunganisha na huyu Mungu, endelea tu na kupiga mbio za kumuita Mungu, endelea tu na kupiga mbio za kusoma neno, endelea na kulitia jina la Mungu, kwa maana sauti inasikika, sauti imesikika. Oh, glory to Jesus. Ahabu akapiga mbio, kwa maana ametangaziwa kuna mvua mkubwa ambaye inaenda kunyesha. Ahabu akapiga mbio, akapiga mbio, kwa maana sauti imesikika, sauti ya Mungu, sauti ya Mungu, sauti ya Mungu. Mtumishi anaisikia, anasikia sauti ya Mungu, ile uchungu yote umepitia, oh, ifike mwisho, ifike mwisho. Naweza pitia machungu, naweza pitia kilio, naweza kupitia mambo isieleweka, lakini sauti inasikika, sauti isiyo na kipimo, baraka isiyo na kipimo inasikika sasa. Siku ya leo, siku ya leo, sauti ya baraka inasikika. Ninatangaza, ninatangaza siku ya leo, siku ya leo iwe ni siku itakuwa tofauti na siku zingine, itakuwa ni tofauti na miaka hiyo ingine, kwa maana kuna mambo mapya inaenda kujengwa katika maisha yako. Mungu anaenda kusimamisha mambo mazito katika maisha yako. Tumeumia katika miili yetu, mioyo yetu imeumia siku mingi, mioyo yetu imejaa kilio, mioyo yetu imejaa huzuni, mioyo yetu huwa inalia kila siku, mioyo yetu huwa inanung'unika kila siku, kila siku huwa tunaanguka katika machozi, huwa tunakulilia Mungu, angalau Jehova, angalau Mungu ubadilishe hii maisha, ubadilishe hii maisha tunapitia, maisha ambaye imejaa huzuni, maisha ambaye imejaa vita, maisha ambaye haina mwelekeo, maisha ambaye ni ya kurudi nyuma. Tumepitia, tumepitia. Jehova, Jehova Nisi, Jehova Jireh, you are my Father, you are my Father Jesus, you are my King of glory. Oh, glory to Jesus. Hatuna mwingine Tumepitia mangapi? Hata kama tumehuzunika Mungu, hatujakuacha, hatujakuacha Mungu. Naomba Mungu tukumbuke, utukumbuke Mungu wetu. Tunanyenyekea mbele zako Mungu, tunanyenyekea, tunanyenyekea Jehova, tunanyenyekea Mungu, ili Bwana utuinue, ili Bwana uweze kuendanisha pamoja nasi, ili Mungu tuongoze katika njia zetu. Mungu wetu, umesema Mungu, kuna mambo unaenda kufanya katika maisha yetu. Mungu, tunakungojea, tunangojea neema yako, tunangojea ushindi wako Mungu wetu, ndiposa tukaingia mahali hapa ili Mungu tuweze kutana na wewe, ili Jehova tuweze kutana na baraka zako Mungu wetu. Mungu tunakuinua. Mungu, pokea sifa na utukufu Bwana. Tunabariki jina lako, tunaliinua jina lako Jehova, tukijiweka wakfu mbele zako. Roho zetu Jehova zimeumia, zimeumia roho zetu Mungu wetu. Tunaomba Mungu utufariji, ufariji roho zetu, kwa maana zimejaa kilio, zimejaa huzuni, na hiyo huzuni sio ya siku moja wala sio ya wiki moja, bali ni ya miaka. Oh, glory to Jesus. Sio ya siku moja Jehova. Bwana, tuondolee kila milimo yote, kila huzuni yote Mungu wetu. Baba, tuondolee Mungu. Wewe ni Mungu ishia milele, fadhili zako ni za milele. Tunakuita Ebeneza, tunakuita Mungu mkuu. Wewe ni Mungu uishiaye milele. Uliumba mbingu na nchi, ukaumba wanyama wote na chochote kitambacho duniani. Bwana, ukaiumba kwa uwezo wako Mungu. Hakuna Mungu kama wewe Bwana. Tunaomba Mungu siku ya leo, tunaamini Mungu, kuna vitu za ajabu umeachilia katika maisha yetu. Kuna baraka za ajabu umeachilia katika maisha yetu Mungu wetu. Mungu, kila mmoja Mungu mahali hapa anakungoja. Hata mtoto aliye mahali hapa Jehova anakungojea Mungu. Mama aliye mahali hapa Mungu anakungojea. Tunakungoja Mungu. Hata mchungaji aliye mahali hapa Jehova anakungoja, anakungojea Mungu. Sisi sote Jehova, Mungu tunakungoja, tunakungojea Mungu, ili Bwana uende ukatimishe shauku ya mioyo yetu Mungu wetu. Ni asante, ni asante Baba, ni asante Mungu wetu. Pokea sifa zote na utukufu Mungu. Wewe ni Ebeneza, wewe ni Jehova Jire. Asante kwa wema wako, asante kwa fadhili zako. We worship you Lord. I worship you Jesus.